Leo katika bunge la miji kumi kumi, Makueni County. Kwa sasa ni saa 7 za mchana na hii ndiyo taarifa zetu kutoka Sauti ya Kiusanii Makueni Le Monde. Ni mimi mtangazaji mtaalamu Ngunzi cha Upepe. Mwanamuziki Katui Ngunzi maarufu kwa jina la utani na kinara wa bendi maarufu ya Wangunzi Stars, leo hii atoa mawaidha kwa wanamuziki chipukizi. Ngunzi anawashauri wanapotunga ama kusanifu nyimbo wahakikishe melodia na mitundo sina maumbile ya kuvutia na usanifu utakiwao. Mtaalamu wa Ukambani wa Ngunzi akiwa katika bunge la miji kumi kumi na pia yeye ni mwenyekiti wa uwezo wa kitaalamu vipawa na kiusanii Makueni County CBO, alalamika kwamba muziki wa sasa hautoshelezi mahitaji ya mashabiki kwa kuwa wanamuziki wengi wamezoea kuiga melodia zinazosikika hapo awali. Alisema muziki wa Kikongo umewakolea wanamuziki wetu hivi kwamba waimbaji wetu wanaiga maneno na hata midundo na ngoma bila kujua asili na fasili yake. Msanii huyu mahiri katika muziki alieleza kuwa kinachondidimiza muziki asili wa Kenya ni tabia ya wasanii wenyewe wakirejelea maudhui yanayosifu tu wasichana wapenzi. Mtaalamu wa Ukambani wa Ngunzi aliambia mbunge, maelfu ya wanawake Makueni pote bado wanaendelea kutendewa isivyo haki. Mtaalamu alisema wanawake wanatendewa kwa jeuri na ukosefu wa usawa nyumbani, kazini na katika shughuli za kawaida. Mtaalamu wa Ukambani wa Ngunzi alisema kwamba Makueni County tunahitaji kuona haki ikitekelezwa kwa ajili ya jamii zenye watu wachache na kwa ajili ya wanawake sana sana. Mtaalamu alisema kwamba watu wanaowanyang'anya haki wale wanaoteseka wanapaswa kuondolewa katika bunge la miji kumi kumi mara moja. Bunge la miji kumi kumi limewasaidia watu wa Makueni kutoka tamaduni zote wakatae jeuri na washinde chuki kali. Bunge itaendelea na kuwatendea watu wa Makueni kwa haki na usawa, uwazi na uwajibikaji. Bunge la miji kumi kumi ilipitisha kwamba kila mtu anapaswa kuwa na kazi na pia watu wanapaswa kuwa na maoni yanayofaa kuhusu matumizi ya pesa za miaka 100 ijayo na mbele. Makueni County katika miji kumi kumi. Bunge alisema kwamba siku hizi watu wa Makueni wanaishi katika kipindi ambacho miji kumi kumi inakiita nyakati za hatari zilizo ngumu kushughulika nazo. Bunge la miji kumi kumi lilipitisha kwa kauli moja kwamba Makueni County inadai kuwa Makueni moja chini ya Mungu moja, Ukamba moja chini ya Mungu moja. Mtaalamu wa Ukambani wa Ngunzi, mwenyekiti wa uwezo wa kitaalamu vipawa na kiusanii Makueni County CBO, Art, Music, Drama and Cinema, alisema kwamba watu wanaokufa sasa kutokana na maji machafu ni wengi zaidi kuliko wale wanaokufa kutokana na aina zote za uhalifu kutia ndani vita. Mtaalamu mwenyewe alitoa onyo kali kwa watu wa Makueni wote wanapaswa kushirikiana bako kwa bako, sako kwa bako Na kutumia akili zaidi ili wapunguze na kuondoa takataka wanazotokeza mahali popote, tauni na vijijini, ili tuokoe maisha ya watoto wachanga na magonjwa. Munaendelea na kusikiliza taarifa hii tukufu kutoka Sauti ya Kiusanii Makueni Le Monde na Cha Upepe. Mtaalamu wa Ukambani Wangunzi alisema kwamba bunge la miji kumi kumi itaendelea na kazi yake nzuri na kuwasaidia watu wa Makueni County kwa njia zote, kufundisha na kuwaelimisha. Pili, bunge la miji kumi kumi itaendelea na kuwaonyesha watu wa Makueni County jinsi ya kurefusha maisha yao kwa miaka michache katika mfumo huu wa miji kumi kumi. Tatu, mbunge itaendelea na kuishi pamoja na upendo na amani katika mfumo mpya wa maendeleo la uwezo wa kitaalamu, vipawa na kiusanii Makueni County CBO, Art, Music, Drama and Cinema. Mtaalamu wa Ukambani Wangunzi alikipongezi kikundi kimoja kipya kwa jina Kaiti Anti-Drugs Campaign Group kwa kazi yao nzuri. Alisema kikundi hicho kimejitolea kuchunguza matumizi na matumizi mabaya ya dawa ya kulevya na pombe haramu pembe zote za Kaiti sub-county. Mtaalamu alisema kwamba hivi majuzi kikundi hicho kilichapisha ripoti yao ya kwanza ya kila mwaka uchunguzi wao kulingana na gazeti la kila siku la Wangunzi Leo Iwani Le Monde. Mtaalamu wa Ukambani Wangunzi alisema uchunguzi huo ulifunuliwa kwamba kuna waraibu kati ya 500 na 1,000 wa heroini katika muungano wa Mombasa Road. Kikundi hicho wote walisema kwamba vitu vinavyotokana na bangi, ndainga, bado ndivyo vinavyotumika zaidi pamoja na pombe haramu katika muungano huo. Kiongozi wa kikundi hicho Katui Ngunzi, TOT's trainer of trainees, alisema inaaminika kwamba LSD zinazidi kupendwa miongoni mwa vijana. Na huu ndio mwisho wa taarifa zetu za mchana wa leo kutoka Sauti ya Kiusanii Makueni Le Monde. Ni mimi mtangazaji mtaalamu Ngunzi Cha Upepe. Kwa sasa ni matangazo ya pembe zote za ulimwengu. Na hii ndiyo Sauti ya Kiusanii Makueni Le Monde. Ni mimi mtangazaji mkuu wa Matembe. Kenya, Makueni. Kikundi cha Wangunzi Stars Rehabilitation Scheme kutoka taasisi ya teknolojia ya Ikangani Community Water Project Iwani, nyumba kumi kumi. Kikundi hicho kimefaulu kurusha hewani ndege inayoendeshwa na mwanadamu iliyo na uzito mdogo sana wa kilo 55 na inayotumia betri za kawaida zinazoweza kutumika nyumbani. Inaaminika kwamba ndege hiyo iliruka umbali wa mita 650 kwa sekunde 48. Iwani, Chamwilo Fiji Village. Si jambo la siri tena siku hizi kuona kwamba kuvunjika kwa ndoa na unyumba kumeongezeka sana mpaka kumefikia kiwango cha hali ya hatari katika kijiji cha Chamwilo. Senior Elder Katui Ngunzi alisema maisha ya sasa ni multiplication. China. Katika mwaka wa kwanza na nusu wa kampeni ya kukomesha biashara ya kuuza watu, polisi nchini China waliwaokoa wanawake 10,621 Pamoja na watoto 5896 waliokuwa wametekwa nyara. Washukiwa 15,673 hivi walikamatwa na polisi wa China. Inaaminika kwamba wote wakipatikana na hatia moja au nyingine huenda wakahukumiwa kunyongwa. Ole wao, maskini wa Mungu. India. Daktari mmoja mjini India hivi majuzi alisema kwamba jamii inapoteza msingi yake ya kitamaduni. Mwelekezaji mmoja wa filamu mjini humo alisema kwamba kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya, bangi, ndainga na ukosefu wa maadili katika ngono ni ishara nyingine inayoonyesha kwamba India inazama katika upotofu wa maadili kama ule wa nchi za Magharibi. Canada. Askofu mkuu Mkanada aliwaambia watu wanaotembelea sehemu zinazoonwa kuwa takatifu kwamba kujiingiza katika siasa kunaweza kuwasaidia maskini hata kama mfumo wa kisiasa hauonekani kuwa unapatana na mapenzi ya Mungu. Tunaweza kujiingiza katika ukumbi wa siasa tuweze kuwatendea maskini haki. Viongozi wa makanisa wanapaswa kuzungumza wazi wazi na kushiriki katika kupambana na ufisadi na ukosefu wa haki za binadamu. Na waacha kwa msemo, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafula, kama vile mchungu umujiapo mwenye mimba. New York. Kasisi mmoja huko New York City alisema hivi miaka fulani iliyopita kuhusu kushikilia viwango vya Mungu vya kimaadili: kanisa ndilo shirika pekee ulimwenguni ambao wafuasi wake wanahitaji kutimiza matakwa machache sana ya kiadili kuliko hata yale ambao mtu anayehitaji kutimiza ili aingie kwenye basi. Na waacha kwa msemo, panapo na riziki hapakosi wanafiki. Ujerumani. Utendaji wa ubongo wa watu ambao hucheza michezo ya kompyuta kupita kiasi ni sawa na ule wa waraibu wa kileo au wa bangi ndainga. Hivyo ndivyo mwanasaikolojia Feleiman, kiongozi wa kikundi cha utafiti kuhusu uraibu katika hospitali ya chuo kikuu la Charité huko Berlin, Ujerumani. Ukambani. Uzembe wa wazazi umewafanya ukahaba na matumizi ya dawa za kulevya, bangi, ndainga, na pamoja na ulevi wa usimuni kuongezeka sana katika Ukambani. Gazeti Wangunzi Leo Yuani Le Monde lilisema kwamba afisa anayesimamia kituo cha ulinzi wa watoto na familia katika kituo cha polisi Yuani alisema kwamba visa vya watoto kutendewa vibaya na jeuri nyumbani vimeongezeka sana Ukambani. Na huu ndio mwisho wa ulimwengu wa leo.